Yaani umefanya nini? Yaani hiyo kwa kuonyesha mimi nina moyo kiasi gani? Yaani nimekuonyesha mimi nina moyo kiasi gani?
Kwani nini shida?
Wewe hiyo utobo hiyo.
Shida nini? Mbona kama hamuelewani?
Huyu mwanamke analeta vitu vya ajabu hapa. Wewe vipi bwana? Hiyo mimi nimekupa fair play.
Sikiza kaka yangu, unajua wewe anazingua.
Ndio.
Kanitoa nyumbani jana saa 2 ya usiku mpaka saa hizi mimi nataka kuondoka tena nipa 2000. Kwa wewe kuweza.
Kumbe ningekupa shingapi? Ningekupa shingapi sasa jamani? Wewe sikiliza mwanangu, sikiliza.
Unazingua bwana, ongeza hela hiyo.
Ngoja nikwambie, hapa tunaongea wanaume sasa.
Ndio.
Man talk, au sio? Tunaongea sisi wanaume. Nielewe kitu kimoja. Umemwona huyu?
Nimeamua.
Mimi huyu kuna mazingira nimekutana naye.
Ndio.
Yale mazingira yangu nilivyoangalia nikamzumu kasense. Nikaona huyu mtu anafanyaje? Ana deserve, au sio? Mazingira fulani. Ndio nilivyoelewa mimi.
Ndio.
Babu, huwezi amini. Huwezi amini. Nimemcheka na ananiambia hawezi kuja, nimtumie nauli, nimetuma 6,000 na ya kutolea.
Wewe huyo.
6,000 na ya kutolea. Baada ya hapo nimemsikilizia anakuja saa 2, lakini nikasema sio kesi. Imradi sikafanyaje? Kafika. Nimemchukua blaza, nimeenda kulipia gesti. Mimi huyo. Nimetuma 6,000, nimemsikilizia mtu kaja saa 2 na bado nimeenda kulipia gesti. Alafu sasa nafika kule, angalia mazingzongo yalokuja kutokea. Tuanze kubembelezana tena, mtu aje kukaa. Anakuja kukaa blaza, nimeanza kuvua nguo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Huyu usimuone hivi huyu. Usimuone hivi huyu. Ana vitu vyake huyu.
Huyu mnene huyo.
Nakwambia huyu kuna vitu hajaviweka, yani hivi vitu akiviweka unakataa. Lakini mwangu nimehangaika mpaka ya 10.
Kuona mwakonzalisha, si ndio?
Tulia, sio umetaka ushahidi? Sio unataka kuongea? Mimi nikaona sio kesi baba, nimehangaika naye mpaka nguo ya 10, lakini nikasema sio kesi. Au sio bwana?
Ndio.
Fresh fresh fresh, goma linaanza. Hey. Mwanangu hata ukihesabu ile 1 2 3 haijafika. Kilio. Ukiuliza na maumivu chini ya kitovu.
Kanokea.
Si unanielewa?
Sasa mambo gani na yako?
Tulia, tulia, mimi namuelekeza mwanaume mwenzangu tunaelewana. Si unanielewa? Ana maumivu chini ya kitovu. Sasa inakuwaje?
Yeye tena.
Oya, mimi nimehangaika mpaka hivi tunavyoongea, mpaka hivi mimi tunavyoondoka hata ile. Hata ile. Alafu mimi ndo nimehangaika kinoma kwa sababu mimi nimeanza kunyonya unyayo unajua. Nimecheza na vidole baba, nimenyonya masikio mpaka macho. Jinsi gani mimi nina moyo?
Kwa hiyo umeamua kunizalilisha, si ndio?
Sio ni kudhalilisha, vitu vingine unatakiwa ujikaze. Hiyo lazima mtu ujikaze. Mimi nina marafiki wengi, watu wanatoka Kongo huko, watu wanatoka mbali. Mtu anatakiwa ujikaze.
Kama ulijipanga sana.
Kwa sababu mimi nilijuaje? Unajua unapokutana na mtu muonekano nini ile nini sio ile pesa swadu fulani hivi unajua fresh au sio?
Changanya.
Lakini mtu anakuja eti shughuli yote unafanya wewe, alafu bado eti na yeye tena anataka hela, hela ipi?
Na hela unalipa wewe yani.
Si ndio hapo wakati kuhangaika unahangaika mtu yuko yuko. Au ungekuwa unafanyaje?
Da, upo vizuri baba.
Ungekuwa unafanyaje? Simu nimeonyesha moyo gani? Alafu hiyo umeona hiyo buku mbili? Jelo anatumia nauli. Buku hapo anacheza kwenye sabuni, maana anasema oh naondoka mimi hujanipa hata hela ya sabuni. Jelo anatumia nauli, buku anatumia mazingira ya sabuni. Haya 200 ukaenda kuchukua dumu la maji, haujaosha hizo nguo zako, hujaoga. 300 tatu kwa moyo wangu. Sikusema change nirudishie. Chukua, utachukua udambu udambwi, au sio? Kuna viutumbo, kuna vichwa, kuna miguu anacheza navyo. Ndimu nyingi, pilipili safi. Unataka nini tena?
Sasa lete hiyo 2000 kwanza.
We chizi eh?
Huyu anaonekana mtata kweli huyu. Sasa nataka nikusaidie.
Hela kanipa mimi, wewe ya nini?
Si nataka nikusaidie?
Unisaidie nini?
Lete kwanza sasa.
Kama unataka kuongeza ongeza.
Sasa ndio ulete hiyo.
Lete hiyo nyingine ndio inakupa.
Msikilize, naweza kumsamaria kwako. Sikilize.